Tulikuwa tukizunguka hapa tukipiga siasa, na nyinyi mkamwamini rais wetu, mkapiga kura. Wakati ule mbolea tulikuwa tunanunua mfuko moja 7,000, sasa imeteremuka iko 2,500. Wakati ule kule kwetu tunakula mahindi sana, ugali, gorogoro moja ilikuwa shilingi 280. Vile Milemba alisema sasa imeteremuka imefika 75. Na hiyo ni mabadiliko. Hata marafiki zetu walikuwa wakizunguka na sufuria kwa kichwa, siku hizi wamewacha, kwa sababu wanajua unga imeteremuka. Na naungana na wenzangu, all those criminals who are selling fake fertilizer must be treated as economic saboteurs. They are committing economic crimes. Na wakipatikana, they must face the full force of the law, regardless of their status. Kwa sababu ile kazi serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto inafanya ni kujaribu kuhakikisha kila mwananchi ana chakula ya kukula. Na Mungu huyu halali wala hachoki. Wakati tulikuwa kwa campaign, Kenya ilikuwa imepigwa na drought, ukosefu wa mvua karibu miaka 2. Hata tukaambiwa it was the worst drought in 40 years. Lakini mlipomaliza kura, Mungu akafungua mbinguni, mvua ikaanza Kenya mzima, kule kutoka mpaka wa Uganda kwenye tunatoka mpaka kule Ukambani pwani. Nimekuwa juzi Taveta, mvua inanyesha, chakula iko kwa wingi. Tunamshukuru Mungu kwa kupenda nchi yetu na kutusaidia. Hata mkiangalia indicator ya economy, shilingi yetu ilikuwa imeanguka mpaka imefika 170 kwa dola. Sasa imeteremuka, imepata nguvu, imefika 127 na inaendelea kupata nguvu. Hiyo ndiyo indicator ya kwamba sasa zile vitu tunanunua nje zitaingia kwa bei nafuu, mwananchi atapata afueni, mafuta ya magari, mafuta ya kupikia na mambo mengine. Kwa hivyo hii nchi yetu ina baraka na Mungu anatupenda. Hata tulipoingia hapa mvua ikianza, nikasema haleluya, kwa sababu mvua ni baraka. Bila mvua tutakuwa na shida. Vile kwenye mwenyewe amesema na wenzangu wote, ukabila iwe historia ya nchi yetu na ibaki nyuma, watoto watakuja kusoma, lakini kwenda mbele, hata kama uko hapa Kinangop, ukisikia mtu ameumizwa kule Kwale, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako, bila hata kujua ni kabila gani. Ukisikia kule Turkana mtu amepigwa, ameuawa, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka, tuungane, tutembee pamoja. Siasa itakuja 2027. Sasa ni kujenga nchi. Na asubuhi hii tumezungumza na PS Mbugua, tumekubaliana yale maoni yake mazuri sana ya kusaidia kutengeneza mabarabara. Na kesho, Bwana Mbugua, nitaongea na wenzangu tuone tunasaidiana namna gani. Barabara zikijengwa hapa, Kenya inaenda mbele. Zikijengwa kule Western, Kenya inaenda mbele. Zikijengwa kule Taveta, kule Nyeri, wapi, lazima nchi yetu ikue ina equilibrium yenye kila mtu anajivunia kuwa Mkenya, na sisi tutahakikisha hiyo inafanyika. Ndugu zangu wa Weru, mnaitwa Solid Rock. Solid Rock. Wakati tukisoma tulikuwa tunaimba nyimbo inaitwa Rock of Ages. Sasa nyinyi ndio Solid Rock. Na kuna mwandishi wa vitabu aliandika poem inaitwa "I am a rock, I'm an island. A rock feels no pain, an island never cries." Huyo mwandishi anaitwa Art Garfunkel. Aliandika hiyo poem in 1965 and it is as relevant then as it is today. So as a Solid Rock tunawashukuru sana. Muombee nchi yetu, muombee rais wetu, yale yote mizigo anabebea Wakenya, abebe kwa hekima, abebe kwa nguvu, Abebe kwa upendo, akijua ya kwamba ile basi anaendesha kuna wazuri na wabaya, lakini ajue wazuri ndio wengi kuliko wabaya, na mbele tunaenda. Wacha nisiseme maneno mingi, tufanye mchango wetu. Ile kitu nawaomba tu, Solid Rock, vile tunawachangia kujenga hekalu, mi nawaomba tu kitu kimoja, maombi tu, hakuna kitu ingine. Uhuru, mtu alikuwa na heshima na kujilinda na kulinda nchi yetu kama Mzee Kibaki. Yeye hakuwa mtu wa ukabila. Mimi nilikaa na Mzee Kibaki zaidi ya miaka 10. Hakuna siku moja nilisikia akizungumza mambo ya ukabila. Yeye alikuwa Mkenya, na hiyo ndio tunataka. A Kenya where everybody has a sense of ownership, a sense of belonging and a pride of being a Kenyan. Vile nyinyi yote mko. Rais wetu amenituma niwaletee mchango wake ambaye nitampa. Pia nikija hapa nimepiga
Keep on doing this, you are doing the correct thing. Jambo moja tu, mvua imenyesha, nikaona pastor ana complain. Sisi kwetu mvua ni mingi kama hapa, tu complain kwa mvua. Sababu ukikumbuka mwaka jana mvua ilipotea mpaka mimi nikaomba tu peke yangu kwa kitanda, nikaomba mvua ikuje. Na vile imekuja, wacha inye na nyinyi mupa na waambieni kwetu ndio mahindi hutoka. Saa hii imekataa kutoka bei ya 75. Tunashukuru Mungu sababu ya mvua. Otherwise kawaida wakati kama huu huwa imeshika kichaa ile kipimo kinaitwa gorogoro imefika 150. Saa hii bado iko 75, 85. So wacha mvua inyeshe na mpande. Mtu mwenye anatakana ashikwe na asikuwe na huruma ni ule alileta mbolea mbaya. Because that guy wants to kill the entire country. So huyo tunapea Rais Ruto idhini that guy afutwe akipatikana, si ndio? Wangapi wanakubali?